Nina ujasiri ya kwamba hakuna mtu mwenye dhambi kubwa duniani ambaye Yesu hawezi kuitakasa, kwa sababu alinitoa kwenye matope, akanisafisha, ameniweka niko hapa. Kwa ninapoongea, Baba, katika jina la Yesu, damu yako inisafishe, na uhakika inasafisha, na uhakika inatakasa. Sio, unanielewa? Ni Mungu huyu ambaye ameniita, jina lake ni Yesu Kristo. Yeye hajali nafasi yako, lugha yako, rangi yako, kabila yako, wala utaifa wako. Damu yake imekununua kutoka kwenye asili mbalimbali na imekukomboa na imekuweka wakfu. Wewe ni wa kwake na utakuwa wa kwake, na amesema yoyote atakayekuwa upande wake hatamtupa nje kamwe, kwa sababu Yesu ndio leva ya mwisho ya Mungu mwenyewe kujinyenyekesha, kumpokea mtu katika levo ya ubaya wake wa mwisho. Haleluya! Haleluya! Nikisema nampenda Yesu, kuna namna namjua, kuna namna anavyofanya, kuna namna anavyofanya, yaani kuna namna anavyotembea na watu wake. Naye angalii sijui status yako au level yako au kitu gani, anasema tu njoo kama ulivyo, na tena usije tu hivi hivi, njoo na mizigo yako, njoo na magonjwa yako, njoo na dharau zako, njoo na dhambi zako, njoo. Aya, aya, aya. Unachohitaji ni kuja ukiwa mchafu, lakini ukitoka kwangu ni unang'aa kama dhahabu. Ni kwa sababu ni mimi nitakaye kupitisha kwenye process ya matengenezo. Aliyesema wewe si kitu, ni swala la muda tu, baada ya muda utakuwa ni kitu. Aliyesema hutafika popote, ni swala la muda tu. Mwambie nipo kwenye process na Yesu wangu. Inawezekana madhaifu yangu yamegeuka kuwa ni jina langu. Umeniita mimi ni mzinzi, umeniita mimi ni maskini, umeniita mimi si kitu, lakini ndani ya hii process inatengenezwa kuwa ni kitu kisichoshikika, ni mshale usiozuilika, ni upanga ambao unapenya sio tu kuwa maarufu rohoni, bali hadi katika ulimwengu wa mwili. Huyo ndio Yesu ninayemtumikia, anaitwa Yesu wa neema. Yeye alikuja katika neema na kweli, akawaambia amani, nenda ulimwenguni, kaambia watu habari yangu. Go to the world and reveal me as the grace for them to enter into heaven, as the truth to set them free from lies of the devil. Yupo Mungu na ameketi katika kiti cha enzi.